Programu.
Asante sana Your Excellency the Governor, wazazi na wananchi, hamjambo. Gilgil oye! Gilgil oye! Bado mmeshikilia gavana wetu? Bado mnampenda? Gavana si ametoa matope tauni yetu? Kabro ziko haziko? Stadium iko aje vijana? Stadium iko aje? Na sasa niwaulize watu ya Gilgil, niwaulize swali watu ya Gilgil. Tauni yetu imetolewa matope. Kwa nini mnakubali mtu azunguke huku akisema ati gumboot zivaliwe kwa barabara za kaunti? Hizi ni zake. Hizi ni zake. Watoto wanakunywa uji. Watoto wanakunywa uji. Si gavana ndiye ametuchunga? Sasa nyinyi, kwa nini hamchungi gavana wetu? Kwa nini hamchungi? Kuna mtu ameamua kazi yake ni kuzunguka Gilgil akisema gavana hafanyi kazi. Nataka kutoka leo mfanye kazi moja Gilgil, na msiniangushe. Mnampigia picha ya kazi ya gavana, mnamtumia, mnamwambia nyamaza mdomo. Si ni sawa? Na leo nataka mfanye hivi. Mwende pale kwa Kabro, mupige picha muweke kwa Facebook. Mwende pale stadium, mupige picha muweke kwa Facebook. Mwende pale kwa hospitali, mupige picha muweke kwa Facebook. Mwende kwa ECD watoto wanakunywa uji, mupige picha muweke kwa Facebook. Si ni sawa? Watu ya Gilgil lazima tulinde gavana wetu. Mnajua ni kwa nini? Hii ni serikali ya tatu. Mbona hizo serikali zote zingine zikuweka kabro? Na ile serikali ilikuwa yeye ndiye alikuwa best friend yake. Mbona hakumwambia kuja yeke kabro? Gilgil ilijulikanangi inaenda wapi? Hakuna kikao kama hii tushaona imeitwa. So kwa hiyo NGCDF hatujui pesa inafanyika nini. Gavana hapa Gilgil anatupeanga pesa, wananchi wanapanga. Wanasema hii iwekwe barabara, hii iwekwe kwa basari. Tukiomba hata mwenye amesimamia NGCDF afanye hivyo, ndio tujue pesa inaenda wapi na inasaidia nani, si ndio? Na mimi kabla sasa nimalize, Your Excellency, ningetaka kwanza kukushukuru sababu ulinipea hii kitu kutoka Gilgil na umetufanyia kazi kama watu ya Gilgil. Kwa hivyo tunakushukuru sana, na venye umeona watu ya Gilgil wako na wewe, hata wengine wakifanya porojo. Umesikia vijana akina mama wamesema ni askari wako na watakushikilia kabisa. Na mimi vijana mko? Kina mama mko? Sasa venye gavana amenipea kazi na mmekuwa mkiniambia maneno ya Rironi Mau Summit, si ndio? Na nimekuwa nikifikishia hiyo maneno ya kazi, najua tutasaidika. Si nimekuwa mwaminifu kwa gavana na kwenu. Mwaka hii inakuja February tukiambiwa tuache kazi tusimame siasa, hata mimi nitasimama kwa kiti ya Gilgil na chama ya UDA. Sababu mimi gavana, hapa kuna shida mingi sana. Nikienda huko Elementaita wananiambia kuna stima na mimi sina pesa ya kuweka stima. Na kujanga kwako unaongea na rais. Hapa kuna Rironi Mau Summit, mimi sina kazi ya kuwapea. Nakuja kwako unalilia rais. Kwa hivyo tutakapo ndani ya serikali na hatutoki, tuweze kusaidiwa, na mimi niko kwa debe. Mungu awabariki na tutaendelea kukaa pamoja na kufanya kazi pamoja. Kwa hii nafasi, Gilgil oye! Ya Mwaura tano. Asanteni sana.